Viongozi wa matawi ya Yanga Tanzania bara na lakini na visiwani wako hapa,
Ndio.
wameomba wasalimie kidogo.
Mwenyekiti wangu wa kamati ya mashindano kakaangu Rogers Gumbo na viongozi wote wa matawi mlikuwa hapo, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote niwashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na viongozi wa matawi, na ni jambo zuri sana kupata nafasi ya kukutana na nyie, lakini na nyie pia kutenga muda wenu kufanya hamasa katika matawi yenu na kuweza kusajili wanachama hai. Niwapongeze sana kwa niaba yangu pamoja na kamati yangu ya utendaji. Hakika transformation ya klabu yetu inategemea sana wanachama, na kitendo cha matawi yenu kupata hati ya ithibati maana yake kinaonyesha uhalali na uhai wa viongozi nyie ambao mko kwenye matawi hayo na mkiwa mkiongoza. Kwa hiyo niwapongeze sana binafsi yangu pamoja na kamati ya utendaji tunawapongeza, lakini pia niwapongeze wanachama wenu kupitia kwenye matawi kwa kujitoa kwao kwa ajili ya klabu hii. Haiwezi kuwa rahisi wanachama tu kujisajili kama hakuna jitihada zinazotoka kwenu kama viongozi wa matawi, lakini pia jitihada ambazo zinafanywa na wanachama wenyewe wa matawi husika. Kwa hiyo nifikishieni salamu zangu kwa wanachama wetu kupitia matawi yenu, na waambieni wao ni watu muhimu sana kwa mustakabali wa klabu yetu. Leo tukiwa tunatoa vyeti vya ithibati vya matawi yenu ambayo yamekidhi vigezo, ni kuipa heshima katiba yetu ya klabu ya Young Africans, katiba ambayo inaeleza wazi ya kwamba tawi likifikisha wanachama 100 na likafanya uchaguzi litakuwa na rights za kupata recognition au kutambulika, na tawi hilo litakuwa lina kila sababu ya kwenda kwenye matawi kushiriki pia kwenye majukumu ya matawi mbalimbali, lakini pia kushiriki kwenye mikutano mikuu ya klabu yetu ambayo ni sehemu kubwa ya maamuzi inaweza kufanyika kwenye klabu yetu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana na tumeipa heshima katiba yetu, lakini vile vile tumewapa heshima wanachama wetu na vile vile tumewapa heshima wanayanga kwa ujumla. Na hii itakwenda kusaidia mapato yanayopatikana kutokana na ada zenu itakwenda kusaidia klabu yetu, lakini pia itakwenda kuifanya klabu yetu kuwa imara na bora zaidi. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa tuna matawi hai. Na zaidi ya hapo, tuna mchezo tarehe 8 siku ya Jumamosi, na ni mchezo muhimu sana. Ningeomba muweke jitihada zenu kubwa katika kuiunga mkono timu yenu. Sisi kama viongozi tunafanya jitihada ya kuweka kambi salama, kuwaweka wachezaji wetu katika ari nzuri, lakini pia kuwapa mwongozo katika kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mchezo huu. Na nyie kwa nafasi yenu kama viongozi wa matawi mfanye kila jitihada kuhakikisha mna support timu yenu ili kuweza kufikia malengo. Mchezo wetu wa tarehe 8 ni moja katika michezo muhimu katika msimu, ni mchezo wa dabi, lakini pia ni mchezo ambao pointi zake tatu zinaweza zikatupa nafasi ya kuendelea kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 4 inshallah, panapo majaliwa. Kwa hiyo tuweke jitihada kubwa kuhakikisha tunafikia malengo hayo, na mwisho wa msimu tuwe tumeweza kufanikisha ku maintain ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini pia ku maintain ubingwa wetu wa FA Cup, na kama tulivyofanya mwanzoni mwa msimu tuliweza kurudisha taji letu la ngao ya jamii ambalo tulipoteza mwaka jana. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie kila la heri Waislamu wote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo ndugu zangu wa Kristo wameingia katika ibada kubwa ya mwezi mtukufu wa Kwaresma, na wenyewe pia niwatakie kila la heri katika funga yenu. Mwenyezi Mungu azikubali funga zetu, atusamehe madhambi yetu na atupe mwisho mwema. Asanteni sana.
Naomba makofi mengi kwa rais. Rais, tunakushukuru sana kwa nasaha zako nzuri na tunakuombea na tunakutakia kila la heri.
Asante sana chairman, na kila la heri nawe pia.
Asante.